Kenya bwana wako hatarini kupokonywa haki ya kuandaa AFCON ijayo ya mwaka 2027 ambayo unakumbuka hii ni pamoja bid ambayo inawahusisha Afrika Mashariki, Tanzania, Uganda na Kenya.
Yes, ndio nchi tatu. Kenya, Uganda na Tanzania.
Sasa afisa mkuu wa serikali ameonya kuwa Kenya iko katika hatari kubwa ya kupokonywa haki yake ya kuwa mshiriki wa kombe la mataifa ya Afrika AFCON mwaka ujao wa 2027 kutokana na uhaba mkubwa wa fedha na ucheleweshaji wa ujenzi wa viwanja. Kenya hao.
Sasa mbona ndo walikuwa watu wa kwanza kuonyesha uwanja wao na wakatunanga kweli kweli, wakatusema kweli kweli,
Na ule uwanja kila siku lazima tuuone.
Wana uposti, kumbe hamjalipa. Yaani ni kama mtu umewasha gari uanze safari, mafuta hujaweka.
Sasa katibu mkuu anaendelea kusema, Elia Mwangi alifichua kwamba nchi bado haijalipa ada yake ya lazima ya Kenya shilingi bilioni 3.9 sawa na dola milioni 30 kwa shirikisho la soka Afrika CAF.
Ehe.
Mgogoro wa kifedha unachangiwa na vikwazo vikubwa katika ukarabati wa uwanja. Mwangi aliwafahamisha wabunge kwamba viwanja vya Kasarani na Nyayo huenda vikawa tayari katika muda wa miezi 6 uliowekwa na CAF. Aliendelea kusema kuwa mkandarasi aliyekuwa anakarabati uwanja wa Moi aliyekuwa anakarabati uwanja wa Kasarani amepunguza wafanyakazi wake kwa kiasi kikubwa kutokana na deni la serikali la zaidi ya Kenya shilingi bilioni 3.7. Hali kadhalika katika uwanja wa Nyayo ni mbaya zaidi, huku mkandarasi wa uwanja wa Nyayo akiacha eneo kubwa kutokana na fedha ambayo haijalipwa inayozidi kiasi cha Kenya shilingi bilioni 2.6.
Au mzigo hatukuwa tayari kuubeba.
Kwanza kuna CAF wanataka pesa yao ilipwe. Pili kuna mkandarasi wa uwanja wa Kasarani anataka pesa yake pia Lakini kuna mkandarasi wa Nyayo.
ilipwe.
Pagumu.
Hivi tulikuwa tayari kweli?
Tupo tayari.
Tena kwa mwenzetu Mkenya alikuwa tayari kweli huyu?
Sisi tupo tayari.
Sisi huku Bongo sina wasiwasi. Yaani huku Bongo mimi sina wasiwasi kabisa na sisi.
Bongo tena.
Huyu mwenzetu huyu. Au hatuwezi kutuma maombi tukalichukua sisi.
Na sisi Tanzania tunawaangalia sana kwa sababu
mimi nilikuwa nadhani Mheshimiwa waziri wetu Mheshimiwa Paul Makonda, wewe chuma na kuamini chuma changu, chuma chetu.
Ndio.
Hawezi fanya mchakato wa Kenya wanavyorubaruba hivyo, tukaambiwa tu wa Tanzania hebu endeleeni. Kwa hiyo ikawa ni nchi mbili, Uganda na Tanzania.
Haya, hiyo tusubiri tuweje kuona itakavyokuwa huko mbele ya safari.